Serikali inachunguza upya sera kuhusu ujenzi wa viwanda kwa nia ya kuwapa watengenezaji bidhaa nchini idhini ya kununua umeme moja kwa moja kutoka kampuni za uzalishaji kawi kama hatua ya kupunguza gharama ya umeme na kuvutia uwekezaji.
Katibu katika idara ya viwanda Daktari Juma Mukhwana amesema upatikanaji wa gharama ya kawi ni mojawapo ya kupunguza gharama ya umeme na kuvutia uwekezaji.
Kwa sasa kampuni ya umeme Kenya Power ndiyo pekee iliyojukumiwa usambazaji stima humu nchini.
Our cost of energy is quite high, and we are already talking to IBRA and to others where we can get either a national auction of power so that we buy power from the cheapest sources before we, if you are expensive, then we leave you out.
Hali hii hata hivyo huenda ikabadilika, kwani mabadiliko ya sera yaliyopendekezwa yanatoa idhini kwa wawekezaji kununua kawi moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji wa kibinafsi au kukuza kawi wenyewe kutoka kwa miale ya jua au upepo. Mukhwana anasema sera ambazo zimesababisha gharama ya kawi kusalia juu zitafanyiwa marekebisho.
Through this policy to see how we can harmonize collection of fees from people who want to establish industries so that we don't make it too expensive compared to our neighbors, because if you go to our neighbors, they don't have those levels of government.
Mwenyekiti wa baraza la mawaziri wa kaunti Lea Mariam amesema ipo haja ya mageuzi yatakayoondoa urudufishaji wa ushuru na kupunguza gharama ya leseni za biashara humo nchini.
When it comes to permits, there are some permits that are expensive to our traders or our investors. There is also double taxations in terms of cess and distribution. This one affects the investors and traders.
National government has already given 250 million to 34 counties. And this year, we apart from funding the ones that are ongoing, we have also started a process of buying equipment.